Unajua tukisema ODM unasema tuko tayari. ODM. Na unajua ukisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA. So nikisema broad base unachukua ile ya ODM kidogo na UDA kidogo. Nikisema broad base unasema tuko kazi. Unaipata? Unaipata? Broad base. Watu wangapi wako kazi? Nionyeshe kwa kofia, nionyeshe kwa kofia, nionyeshe kwa kofia. Unajua kuna vitu saa zingine Jalas wanasema watu wanafikiria ni michezo. Ikienda ikifanyika ndio watu wanasema ah, kumbe Jalas alikuwa anasema ukweli na imeenda ikaisha. Saa hizi nimeambia mheshimiwa my senior Kajwang' aniite nizungumze, kwa sababu chairman wangu yuko hapa, mzee Yusuf wako hapa, na mimi bado ndio nimetangaza hiyo azma ya kutaka kupanda juu. So siwezi ongea baada ya masenior wangu kuongea, kwa sababu hao ni wazee na leo hii ni mkutano ya wazee. So siku zote hakikisha unapatia wazee heshima, na hiyo heshima ndio tumepatia wazee wa Nairobi leo, kwa sababu kila wakati watu huwa wanasema ni mkutano ya wamama, ni mkutano ya vijana, lakini leo hawa viongozi wote walikaa chini wakasema wazee lazima wakuje hapa watupatie baraka yao. Baada ya kupata baraka yao, sasa tutoke tuende tutangaze injili ya broad base huko mashinani. Hiyo ni vizuri ama si vizuri? Hiyo ni vizuri au si vizuri? Sasa safari ndio hii imeanza, na imeanza tukiwa hapa Ruaraka, na ni safari ya broad base ndani ya Nairobi County. Mimi nimesema kuwa naenda kuwa senator. Sikia kitu nimesema, si ati natamani kukua. Nimesema naenda kukua senator wa Nairobi. Kwa sababu Nairobi inataka oversight. Mtu mwenye anaweza kuja mashinani na jue Nairobi inaendeshwa aje kutoka kwa county. Ukiwa kwa radio na kwa TV kila siku, na hata wazee hapa hawajui na wakuoni, kazi inakuwa ngumu sana. Ndio hiyo imepatia hata mtu kama Sakaja kazi ngumu hapa kwa county, kwa sababu senata wetu amekuwa busy uko ndani ya TV na kwa redio na akuji mashinani. Nyumba zikianguka Nairobi, hajui nyumba zinaanguka aje. Unaelewa? So lazima tupate mtu mwenye anaenda mashinani na kuangalia mambo ya oversight. Kitu ya pili, mumesikia wakisema kuwa kutakuwa na mazungumzo yenye tumeamua Oburu Oginga, party leader wetu, aende aongee na Daktari William Ruto. Nataka kusema hapa, sisi kama Nairobi, wakili TJ Kajwang' asikose kwa hiyo meza. Unaelewa hiyo mazungumzo, na anapozungumza, okay, asisahau mambo ya wazee pale, unaelewa, mambo ya wananchi, si ndio? Mimi huwa nasema hata kama watakuwa nazungumza, itakuwa ni mambo ya viti, nani atakuwa wapi, nani, lakini musisahau maisha ya mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo meza uanze kuuliza wao wako wapi kwa hii mazungumzo yote. Na kwa nini nimeamua kusimama hii senator? Broadbase pia itakuwa na candidate wao. Ndugu yangu amesema yeye liwe liwalo hata support William Ruto, si ndio? Na chama Broadbase watu wakisikizana pia lazima kukuwe na candidate. Naenda kukutana na yeye macho kwa macho, naenda kukutana naye humundu humundu. Kama nyinyi mmeogopa, mimi wasiogopi by the way. Tunaenda nayo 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 nayo, unanielewa? Na mimi hata kitu nashangaa, mtu anashangaa William Ruto anaenda kuwa president namna gani? 2022 candidate wetu alikuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. One of our chief sponsor or our chief sponsor alikuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Who was the sitting president at that time. Alafu CS wa Interior alikuwa ni Matiang'i, si ndio? PS alikuwa ni Karanja Kibicho, si ndio? CS wa ICT mwenye angetufinyia atuongezee na toe alikuwa ni Joe Mucheru, na bado Ruto akatupiga maji. Sasa wakati sasa wako nje, ndio sasa wanataka kurudi ndani. Ai! Na wakati walikuwa ndani ilikataa. Inawezekana kweli? Wazee, mimi si mzee sana, lakini inawezekana. Ati wakiwa ndani walishindwa kutuingiza, sasa wako nje wanataka waingie. Unajua jana Secretary General wetu alitimuliwa kazi na alikuwa amesema yeye ni tsunami, yeye ndio roho ya ODM na hakuna ODM bila yeye, si ndio? Baada ya kutolewa, mimi nilikuwa natarajia atoke na watu wote wa chama waende naye kwa sababu alikuwa anaona wanampenda. Baada ya kutoka nao, yeye ameenda kotini. Ameenda kotini kutaka kurudi ndani ya chama. Ah, bwana, si wewe ni tsunami, wewe ni tsunami, enda nao, sisi tubaki hapa. Hiyo inamaanisha chama ni kubwa kuliko mtu yoyote. Chama ni kubwa kuliko nini? Mtu yoyote. Wazee wangu, mimi nitakuwa natembea hapa ndani ya Nairobi, unanielewa? Na nikitembea hapa ndani ya Nairobi, nitakuwa natembea hapa na pale na wazee, nakuja mnanibariki, mnaniweka mkono kwa kichwa. Tulikuwa Westland juzi, nakuja Kasarani, ndakuja kila pahali na nitatoa ratiba, ndio sasa watu wajue nakuja mashinani, unanipata? Na tukue na mkutano safi safi kama hii hapa. Unaona hapa hakuna watu wanasumbuana, hakuna nini, kwa sababu pale ya wazee hairiki neno. Ya mwisho, mimi naomba kura ya William Samoei Ruto kwa sababu hapo palinatoka mimi ni mbunge wa Singapore Lang'ata. Sasa mimi ndio mbunge wa Singapore. Pale Soweto kwetu nyumba zinajengwa. Pale Lang'ata Nairobi West nimemaliza TVET na najenga shule mpya hapo. Tumejenga mashule zote Lang'ata, unadhani ni private school yote. Wako hapa watu wetu wa Lang'ata watakuambia. Wako hapa watakuambia, si ndio? Sasa hiyo safari ya kufanya kazi kila pahali ndio sasa nataka kuleta Nairobi yote. Mimi mbele yenyu wazee wangu, munishike mkono. Pia mkumbuke hakuna governor amewahi kuwa governor hii Nairobi bila kukuwa senator. Akiani Buwinja, mnanisikia? Sakaja alikuwa senator, Sonko alikuwa senator, Jalas pia ni hapo mbele. Hii buji ni yangu jamani, hii buji ni yangu. Haleluya, haleluya.
Thank you, thank you.